Sababu bado hatujarudi kwa aliyefanya nini? Aliyetuumba. Niamini hichi ninachokwambia, utakaporudi kwake utajijua, utajielewa na utaona mabadiliko maishani mwako. Lakini cha tatu, sikiliza, Mungu alinibariki mimi. Sasa hivi siendi kuomba ili nibarikiwe. Nilishabarikiwa. Kwa hiyo niko duniani kuthibitisha mibaraka ya Mungu maishani mwangu. Siendi tena kuomba kubariki, maana Mungu alisema ametubariki tukazae, tuongezeke. Kwa hiyo kusudi la Mungu kwa maisha yangu, alinibariki na ameniweka kwa makusudi maalum. Kwa hiyo mimi sio nategemea kusubiri mibaraka. Wewe hapo ulipokaa ni mbaraka. Ila tu kuna miruzi na kelele nyingi zinazopoteza focus ya kudhihirisha uwezo Mungu aliyouweka ndani yako. Kwa nini unapotea? Nitakwambia siku zijazo. Wengi hatujijui, aidha kwa sababu ya malezi. Niwape mfano unanihusu mimi. Wakati niko kidato cha sita, uzuri leo babangu mzazi yupo hapa. Wakati niko kidato cha sita, nilikuwa na rafiki yangu mmoja yuko Dodoma. Tulikuwa tunajiita madokta, tulikuwa tunasoma PCB. Unajua wanaosomaga PCB wanajikuta hivi, umewahi kuwaona huko shuleni eh? Wanajiona. Yaani unaweza tukamwambia, bwana unasoma afu anataja paka kombi. Nasoma niko PCB. Na alikuwa anaona sifa. Kwa hiyo nakumbuka mimi na mwenzangu tulikuwa tunajiita, yani tuliacha kuita majina yetu, tunajiita kabisa dokta. Dokta. Kanisa nililokuwa ninasali, wazee walinifuata nyumbani, wakaniambia, mwanetu, ukimaliza kidato cha sita tunataka tukupeleke tukulipie kwa gharama zetu ukasome uchungaji. Nikamwambia, nani? Mimi dokta na uchungaji? Wazee nawaheshimu. Nitamtumikia Mungu hata nikiwa katika nini. Sasa ndo tukafanya mtihani wa form 6. Mnataka niseme matokeo? Hayakuwa mabaya, hayakuwa mazuri, ila hayakuniruhusu kuendelea udaktari. Sasa angalia ujinga uliokuja. Baada ya kuona siwezi kuendelea udaktari, nikajiuliza wapi naweza kwenda. Sikia, sio ninachokitaka, sio kusudi la Mungu, ila matokeo ndio yananielekeza niende wapi. Nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma degree ya computer science. Angalia ujinga, ninachokisoma sio mimi, sio kusudi, sio Mungu ameplani niwe hivyo, lakini kwa nini nakisoma hiko? Ni mitihani na mazingira yakanitwist kwenda sehemu ambapo sio. Na nikamaliza, nikafanyia kazi mwaka huu. Niko kwenye uchungaji leo mwaka wa 11 sijui. Lakini ninasema mbele zenu, mimi niliumbwa kuwa hapa nilipo. Na ninafurahia ninachokifanya. Sasa angalia, nimeshare tu kuhusu mimi. Kuna watu wangapi leo duniani ambao hawaishi wao, wanaishi kutokana na malezi, wanaishi